Ni Dar es Salaam, chama cha ACT Wazalendo kimeahidi kusimamia utu miongoni mwa Watanzania, huku wakionekana kutokuwa na imani na sera za vyama vingine vinavyosaka urais, wakisema vimeshindwa kuwaletea mabadiliko wa Tanzania licha ya kuwa na mawaziri wakuu waliopita. Gilbert Johannes ana taarifa zaidi.
Jumapili imekuwa ni zamu ya chama cha ACT Wazalendo kujinadi mbele ya wananchi wakiomba ridhaa ya kuongoza serikali ya awamu ya tano na kuonyesha vipaumbele vyao, ikiwa ni pamoja na swala hifadhi ya jamii, uchumi shirikishi utakaozalisha ajira bora, kuboresha viwanda pamoja na kilimo. Mgombea urais wa ACT Wazalendo Anna Mghwira, ambaye ni mwanamke pekee aliyewania nafasi hiyo, amejitokeza mbele ya kadamnasi na kuainisha kile watakachoenda kukifanya katika miaka mitano.
Tekeleza la kwanza mara baada ya kuingia madarakani, tutairuhusu tume ya Warioba imalizie kazi ya katiba pale ilipoishia, ili tupate katiba ya wananchi na katiba hiyo itusaidie kusimamia uchumi shirikishi kama jinsi tunavyouelezea na kama jinsi tunavyoitaka Tanzania iwe nchi yenye katiba inayotokana na wananchi na nchi inayoendesha shughuli zake kwa kujisimamia yenyewe.
Mapema mgombea mwenza Hamad Musa Yusuf akimkaribisha mgombea urais aliainisha kile ambacho ataenda kukifanya wakipata ridhaa ya wananchi.
Nitakuwa chemchemu ya fikra nikimsaidia Mama Anna Mghwira ili tutatue na kukomesha kero za Watanzania.
Kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe, meneja wa kampeni Habibu Mchange na mshauri wa chama Profesa Kitila Mkumbo wakaeleza ubora wa chama hicho.
Wa zamani na Ukawa yenye mawaziri wakuu wawili wa zamani, wote wanahubiri mabadiliko. Unaletaje mabadiliko na watu wale wale waliosababisha shida zetu?
Sumaye ametulaghai kama ambavyo Magufuli anatulaghai. Sumaye jana amesema anashangaa ni kwa nini CCM inaendelea kuaminiwa.
Rais ni nani? Meneja. Nataka nitumie nafasi hii kuwakumbusha Watanzania na kutumia taaluma yangu ya walimu kuzungumza na nyie jambo moja la msingi, nalo nini kazi ya rais? Na niseme mapema sana kwamba hatutafuti afisa miradi.
ACT Wazalendo kinakuwa chama cha tatu kuzindua rasmi kampeni zake, ikifuata nyayo za Chama cha Mapinduzi CCM waliofungua dimba na kufuatiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiwa kwenye mwamvuli wa Ukawa. Gilbert Johannes, Azam News, Dar es Salaam.